Mtazamaji wa ACTV, kama ambavyo tumezungumza leo, tunazungumza na watumishi wa Mungu, wachungaji, waangalizi ambao wamehudhuria katika kongamano hili la jimbo la Ruvuma Magharibi. Mahali hapa ambapo tupo, kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG Jerusalem Temple hapa Mbinga mjini. Huyu ndio mchungaji kiongozi wa kanisa hili, atuambie ni mafanikio makubwa sana ambayo sisi wanatimu wa ACTV tumeyaona mahali hapa. Atuambie ni kwa namna gani wamefanikiwa kufikia hatua hii kubwa, lakini pia mafanikio yao na malengo na mikakati ambao wanayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele katika mji huu wa Mbinga. Lakini pia tuambie kanisa hili ni mama wa makanisa mengi katika wilaya hii ya Mbinga, lakini pia ni mama wa makanisa mengi katika mkoa huu wa Ruvuma. Atatuambia kwa ufupi kuhusiana na hilo pia. Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya kwako baba?
Nzuri.
Hongera sana.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Naona kongamano kubwa la wachungaji, kongamano la uchaguzi linafanyika mahali hapa. Nini siri?
Siri ni kumtanguliza Mungu. Mungu ndiye anayetuwezesha, hasa maombi na kusoma neno la Mungu, na pia tunamshukuru Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anatuongoza. Na mshukuru Mungu katika kuwepo katika mji huu wa Mbinga. Ni kanisa ambalo ni kweli limekuwa kwa kasi toka 2000 hadi sasa 2025. Tumeona jinsi gani ukuu wa Mungu alivyoendelea kutuwezesha na mpaka hapa tulipofika. Na leo tumeweza kuona jinsi gani makanisa mengi ambayo yamesambaa kutoka mahali hapa. Kuna makanisa mengi ambayo yapo na yanaendelea, yamefikia kwenye 200 au 300 na lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu pia kwa hii conference ya kuweza kuwepo mahali hapa. Na licha ya hivyo pia malengo yetu ya mbele kuanzia mwaka huu 2025 ni kujenga fensi kwa ajili ya kuanza shule ya awali hapa kwetu, na tuna matarajio ya kuweza kutafuta uwanja pia wa kujenga shule, kuanzisha mahala ambapo kituo cha shule ya nursery. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu ya kuanzia mwaka huu na kuendelea. Na conference yetu imeanza leo, tunamshukuru Mungu ya jimbo letu nzuri la Ruvuma Magharibi, ikiwa katika uongozi wa askofu wetu wa jimbo Xavier Mhagama, na mimi nikiwa makamu wake, na itwa Pius Daudi Mkinga, na katibu wetu anaitwa Olaf Nchimbi, na mhazina wetu anaitwa Julius Msumba. Na tuko hapa tumeanza leo mkutano wetu, na tuna matumaini kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi, uchaguzi utaenda vizuri kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana, na maombi haya siku 21 yametusaidia. Mahudhurio yamekuwa mazuri na kwa baraza la jimbo, na kesho mkutano mzima wa jimbo pamoja na wachungaji, tunaamini ya kwamba Mungu atawapa na nafasi ya kuhudhuria. Ushauri wangu ndugu mtangazaji, na ni maombi yangu kwamba mara nyingi tunasema kwamba tuige wema tusiige ubaya, kwa yale mazuri ambayo Mungu anayotutendea tunapoombeana, kwamba wachungaji wenzangu wamtazame Bwana, ndiye anayetuwezesha. Nasi hapa tulipofika ni Bwana, pamoja na kuweza kushikwa mkono na askofu wetu mkuu Barnabas Weston Mtokambali alipokuja kutembelea, na ndiye aliyeweka jiwe la msingi, akatushika mkono, na kuanzia hapa tumemwona Mungu na tunaendelea kumwona Mungu. Kwa hiyo rai yangu kwa wachungaji wenzangu kwamba pale walipo wasikate tamaa wala wasiogope. Mungu yupo pamoja nao, atawawezesha. Location au sehemu, akifika kwenye stendi kuu ya Mbinga mjini, hapo kuna barabara inayoenda kwenye hospitali ya Mission Litembo na barabara ambayo inakuja kwa kuenda wilaya, hospitali ya wilaya Mbinga inaitwa Mbuyula. Kwa hiyo sisi tupo center katikati ya hiyo hospitali ya wilaya na barabara inayoelekea Litembo Hospital.